Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo ikiwa ni Ijumaa tulivu kabisa, utakuwa nami Omar Katanga, lakini nitakuwa na wachambuzi hapa studioni. Yupo Rashidi Hamisi pamoja na Michael Johnson Nguli. Na kwa kuanza basi tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ya Taifa Stars. Kesho majira saa 4 usiku itacheza mchezo wa pili wa kombe la mataifa bingwa Afrika, yani CHAN kwa mwaka huu dhidi ya timu ya taifa Namibia. Huo utakuwa ni mchezo wa muhimu kwa Taifa Stars, kwani utatoa mwanga wa kusonga mbele katika mashindano hayo, ikizingatiwa kwamba mchezo wa kwanza Stars ilifungwa na Zambia. Mwanahabari wetu Patrick Nyembera anaripoti kutoka Limbe huko Cameroon.
Ni Limbe na hapa ndiyo Limbe Omnisport Stadium, uwanja ambao unatumika kwa michuano ya CHAN ya kundi ambalo linajumuisha timu za Tanzania, Taifa Stars, Zambia, vile vile timu ya Guinea pamoja na timu ya Namibia. Huu ndio uwanja ambao utatoa hukumu hapo kesho, nani na nani watabaki, nani na nani wataondoka na nani na nani watacheza mechi za kukamilisha ratiba. Eneo hili leo hii muda mchache litakuwa na mkutano wa waandishi wa habari ambapo makocha wa timu zote watakuwepo hapa kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mwisho kuelekea mechi za kesho. Ukumbuke kwamba Tanzania tutakuwa na kibarua cha kucheza mchezo dhidi ya Namibia ambao wao pia katika mchezo wa awali walipoteza, lakini Zambia wao watakuwa wanakutana na Guinea katika wale wababe ambao walipata ushindi katika mechi za awali. Makocha wana mengi, lakini nafahamu kwamba nyinyi pia mtataka kufahamu au kusikia nini ambacho makocha wamekiongea kuelekea mchezo huo, lakini muhimu zaidi akiwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ambaye atakuwa anaongozana na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania John Raphael Bocco kuweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na mchezo huo na kujibu maswali ya waandishi wa habari. Sasa si vibaya kwa nyinyi ambao mko studio sasa hivi kwenda na kusikia nini ambacho kinajiri katika mkutano wa waandishi wa habari na makocha hao wanaongelea nini kuhusu maandalizi. Sisi yetu ni kusikia, kuuliza maswali na kupatiwa majibu, lakini majibu yetu yanakuja katika mchezo wenyewe ambao tayari umezungumzwa kabla. Sasa tuingie ndani tujongee, tuweze kufahamu nini kinazungumzwa katika mkutano wa waandishi wa habari. Lakini sisi kwetu la muhimu, hata wakiongea Kifaransa wakiongea nini, ni lazima kocha wetu na nahodha wetu waongee Kiswahili ili ujumbe ufike moja kwa moja hapo nyumbani.
Hadi kwa sasa tunashukuru Mungu, wote wako vizuri, morale tuliongea nao wako vizuri na wako tayari kupambana. Bado tuna session ya leo jioni just kufix, kuweka sawa yale mambo ambayo tunaamini kuwa anaweza kutupa matokeo na kujaribu kucorrect yale yenye tunaona kuwa alikuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hadi sasa tuko vizuri. Kwanza ni mechi tofauti. Hii ni mechi, game approach yake iko tofauti na jinsi ilikuwa Zambia, na tumepata kuwaona. Kwa hiyo kunaweza kuwa mabadiliko. Tusubiri tuone siku ya mechi, kwa sababu ni siri ya ndani, ni siri ya kambi. Kwa hiyo nina imani kuwa yote tumeweka sawa ili tupate kufanikisha jambo letu. Mbinu hazijafeli kwa sababu tuliweza mbinu ndio zinatusababishia kupata nafasi. Sisi kilichotuathibu sana ni kutotumia zile nafasi tumepata, kwa sababu mbinu sio kumalizia ile ambayo umepata. Kwa hiyo si ndio sababu sikubaliani na wewe, tunahitaji ni kumaliza vizuri kile ambacho tumeweza kutengeneza. Ndio hiyo tuliendelea kulifanyia kazi na imani. Unajua kila jambo lolote ni Mungu, ingewa si tena tuendelee kumulilia Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha kwa mechi yetu. Hilo ni la kwanza. La pili, tunashukuru sana wanayotusapoti kwa sababu tunapata message wengi bado wana imani na sisi, wana imani na vijana wao, na waendelee kuombea na imani kwa Mungu atatubariki.
Kwa ujumla maandalizi yamekuwa mazuri baada ya mchezo wetu wa kwanza. Tunaenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho leo. Tunaamini tutafanya vizuri. Naamini pia itakuwa ni moja ya maandalizi mazuri kwa mchezo wa kesho. Kwa upande wetu wachezaji tuna morali nzuri, bado tunaamini kabisa kwa mchezo unaokuja tutaweza kupata matokeo mazuri ili tuweze kujihakikishia tunaweza kubaki kuendelea na mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini tutaenda kupambana na tutaenda kupambana kwa ajili ya taifa letu Ili tuweze kuipeperusha bendera yetu vizuri. Tunachoomba tu Tanzania kwa ujumla, waendelee kuwa na imani na sisi, waendelee kutuamini na kutuombea kwa mchezo wetu wa kesho na mchezo unaokuja pia, ili tuweze kufanya vizuri na Mungu akipenda tuweze kubaki kwenye mashindano na tuweze kuendelea kwa hatua zinazofuata. Mimi na imani kubwa sana nao, napata imani kwa sababu nikiangalia mazoezini jinsi wanavyofanya, wanajaribu kufanya vile wanavyoelekezwa na mwalimu. Kwa hiyo naamini kabisa ni wachezaji wazuri na wataenda kufanya vizuri katika mchezo huu na mchezo pia unaokuja. Kikubwa tu tunakuwa tunapeana morali kitimu kwa ujumla, kwa tunahitaji mashindano tuweze kufanya vizuri. Ni mazuri kwa sisi wenyewe binafsi na pia kwa kuweka nchi yetu katika ramani nzuri ya sifa katika mpira huu wa Afrika hata na dunia kwa ujumla.
Asante sana, nikutakie mapumziko mema. Nafikiri Tanzania sasa tutaonana tena saa 3 usiku.
Asante.
Hayo ndio mazungumzo ambayo umeweza kuyapata na kusikia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho kutwa. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kumsikia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije akiwa na John Raphael Bocco ambao wao wameweza kuweka wazi kile ambacho wamejiandaa kuelekea mchezo huu, na dua kwenu wa Tanzania ili tuweze kupata ushindi dhidi ya Namibia na kusonga mbele katika michuano hii. Nikiripoti kutoka hapa Limbe, Cameroon, Patrick Nyembera, Azam TV.
Asante Patrick, tunaendelea kuomba dua kama ilivyo kawaida, na baada ya kuwasikia makocha, kumsikia kocha pamoja na nahodha wa kikosi, hapa studioni ninao wachambuzi Rashid Hamisi pamoja na Michael Johnson Nguli. Rashid, mwalimu amezungumzia swala la kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni tofauti ukilinganisha na mchezo ambao walicheza dhidi ya Zambia, kwa maana ya kwamba amebainisha atatumia mbinu zaidi za ufungaji. Walipata nafasi angalau kidogo katika mchezo ambao ulipita ambazo hawakuzitumia, lakini mchezo huu wa kesho umakini wanauweka katika kutumia nafasi zote zile ambazo watazipata ili kuona kwamba wanapata matokeo na kusonga mbele.
Yeah, exactly. Kuna vitu vilipungua kwenye mechi ya kwanza. Kwanza unaweza kuwapa pongezi kwa sababu takwimu zilionyesha Tanzania waliweza kupossess sana na kupiga pasi nyingi kuliko Zambia. Lakini end of the day matokeo ndio yalikuwa yanamata na ndio kitu ambacho kikawa disappointed kwa Watanzania wengi na hata kwa mwalimu pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwalimu atakuwa ameifanyia kazi, hasa katika mbinu ambayo alitumia ile ya kwanza kwa kuanza na watu wanne, wawili kisha watatu afu mtu mmoja ambaye alimsimamisha Ditram pale. Inawezekana kabisa kurejea kwa nahodha kukabadilisha hata utaratibu ya namna ambavyo wanatakiwa kucheza, kwa maana ya watahitaji kuwa kuna watu wawili ambao watasimama pale mbele, na automatically utategemea kuona watu wanne katika eneo la kiungo, kwa maana ya kusupport wale watu wawili ambao nature yao pia wanapenda kutokea katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya kushoto ama kulia, sio? Kwa hiyo obvious ni kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa Etienne pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu hii ni mechi ya do or die. Inalazimika tu waweze kupata matokeo, vinginevyo nafikiri watakuwa ni sehemu ya historia ya mashindano haya pia. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo wanahitaji kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Mimi bado naamini since day one hawa Namibia kwetu ni bado ni wachanga sana, na mimi bado naamini Namibia ni underdog kwenye hili group. Kwa hiyo vyovyote ambavyo inawezekana, lakini bado naamini kwa namna ambavyo Etienne anaweza kutumia mfumo ambao utawafavor kesho Watanzania wengi kufurahi. Naamini uchungu waliopata mechi dhidi ya Zambia, nategemea kuona self commitment kwa mchezaji mmoja mmoja zaidi ili kuweza kuweka dream kuwa active.
Wakati tunaingia katika haya mashindano, mechi ya kwanza ile kabla ya kuchezwa, baada ya kumaliza mechi ya sare ya 1-1 ya kirafiki, kocha mwenyewe alizungumza kwamba ugeni wa wachezaji katika mashindano haya ya kimataifa ndio imekuwa sababu kubwa ambayo akawataka Watanzania wawavumilie kidogo. Kwa mechi ya kwanza ya Zambia ya kufungwa, bila shaka yoyote uoga wa wachezaji utakuwa umewatoka na sasa wanaingia katika mapambano, na ndio maana watakwenda kuanzia kwenye mechi hii ya kesho.
Mechi ni sita tu, mashindano yote. Yaani kuanzia mashindano mechi sita unamaliza ligi, yani tournament imeisha. Kwa hiyo kama mechi ya kwanza maana yake mlikuwa mna uoga, maana yake mechi ya pili mnalazimika kufanya kile ambacho mnakihitaji ili mwalimu aweze kutimiza kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nafikiri uoga, swala la uoga kwenye hii mechi ya pili, ndio maana nakwambia hii ni mechi ya kufa ama kupona. Lazima tupate matokeo. Tofauti na hivyo itakuwa historia.
Sawa. Michael, nahodha John Bocco anasema kwamba kwa sababu wao pia wachezaji ni binadamu na wanaumizwa na matokeo kama walivyokuwa watu wengine, lakini wanasema wanahamasishana na kwamba wanaingia na morali, bado wana morali ya kusema kwamba tunalitumikia taifa na haya mashindano tumekuja kushindana. Bila shaka yote hii morali inaweza ikarekebisha mchezo kutoka ule wa Zambia kwenda mchezo wa kesho ukawa ni wa tofauti mkubwa sana.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri mechi ya kesho kwa sababu ya morali ambayo inaongezwa kwenye timu. Lakini pia kwenye mchezo uliopita wachezaji wengi walikuwa hawana uzoefu na kuna baadhi ya wachezaji pia wamerejea kufanya mazoezi. Mfano mzuri ni Ibrahim Ame ambaye ameanza mazoezi, lakini pia John Bocco mwenyewe anaweza pia akawa katika moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaingia kwenye kikosi. Kilichokosekana kwenye mechi iliyopita ni wachezaji wenye experience, uzoefu, na hasa katika safu ya ushambuliaji ulikuwa unaona kabisa kwamba hakuna mshambuliaji kiongozi ambaye anaweza akawaambia wenzie kwamba tumekosa goli, tulia, next time au mara nyingine unaweza ukafanya hivi ukapata goli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo timu ilikosa watu wa namna hiyo. Na ugumu wa hii mechi unakuja wapi? Ugumu wa hii mechi unakuja kwa sababu Namibia wanatuona sisi ni saizi yao na sisi tunaona wao tunawaweza. Kwa hiyo kila mmoja anaamini hii ndio timu pekee ambayo naweza nikapata walau point 3 ama nikapata sare. Kwa hiyo ndio ugumu wa mechi pia unakuja kuwa hapo. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, kwa Namibia kwetu sisi, lakini kwetu sisi na hata kwa Namibia pia ni mechi ambayo ukifungwa kesho maana yake umeaga mashindano. Mechi ya mwisho utakamilisha ratiba. Ukishakamilisha ratiba basi baada ya hapo unabeba begi zako unaondoka. Sasa ni ngumu kidogo, unaona mechi jinsi gani ambavyo ilivyokuwa na uzito wa hali yake, kwa sababu kesho tunatakiwa tushinde. Tusiposhinda basi tupate tasare, alafu tuje tupambane mechi ya mwisho dhidi ya Guinea. Guinea ambaye pia itategemea matokeo ya kesho pia dhidi ya Zambia yatakuwaje. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ambayo kama tutashinda kesho maanake kuna pressure fulani ambayo inaweza ikapungua, lakini kama tutapata sare au tutafungwa maanake ni kwamba itakuwa ni taarifa mbaya kweli kwetu, lakini ni taarifa mbaya pia kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunaamini timu yetu ina uwezo wa kucheza, tunaamini timu yetu ina uwezo wa kuvuka, tunaamini timu yetu inaweza kupambana na kufika pale ambako kila mmoja anafikiri anaweza kufikia. Ingawa ni kweli haya ni mashindano ambayo kimsingi wakati mwingine unakwenda kwenye mashindano huwezi kuwa bingwa, lakini pia unaweza kwenda tu kwenye yale mashindano pia ni heshima tosha, kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zina ligi nzuri. Mfano Afrika Kusini ni moja kati ya ligi 5 barani Afrika. Afrika Kusini wamo, lakini hawajapeleka timu, wamefeli. Kwa hiyo sisi hata kwenda kwenye haya mashindano kuna kitu ambacho tumekifanya.
Naam, basi baada ya tathmini hiyo kuelekea mchezo huo wa kesho kule mkoani Iringa, mashabiki wamekuwa na matumaini makubwa sana kuelekea mechi hiyo kati ya Taifa Stars dhidi ya Namibia.
Kama vijana, mechi ya kwanza mechi ya zoezi tuliwapongeza kwamba wamefanya vizuri, na walivyoenda mechi ya kwanza najua walifungwa goli 2-0, lakini pamoja na kwamba walifungwa, sio wakati wa kukata tamaa. Wajue kabisa katika michezo kuna matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni kufunga, tokeo la pili ni kufungwa, lakini jingine pia unaweza ukatoa sare. Kwa hiyo tuamini kwamba katika mechi ya kwanza wamekosea. Wamekosea, lakini mechi nyingine tuendelee kuamini na kuendelea kuwatia moyo kwamba wanaweza wakapambana na wakarudi na kile ambacho kitakuwa kimewafaka wakati huu.
Kesho ni mchezo wetu na Namibia, mchezo wa pili, mchezo ambao mimi nauzungumzia kama ni fainali. Kwa hiyo Watanzania wote, wachezaji, benchi la ufundi, tunatakiwa tuelekeze nguvu kwenye mchezo huu ambao kwetu sisi ni kama fainali. Maanake tukishinda tutaweza kuwa na nafasi ya kuendelea zaidi, lakini tukifungwa matumaini yetu yatakuwa yameishia pale. Kikosi ni kizuri, wakijitoa na wakijua umuhimu wa mechi hiyo na kwamba Watanzania wote tunaombea dua na tunaombea washinde katika mchezo huo, bila shaka ni jambo linalowezekana kwa sababu mpira unadunda. Kwa hiyo Watanzania wote tuache maneno maneno kwamba mwalimu wa benchi la ufundi lina matatizo gani au wachezaji sijui kaachwa nani. Kwa sasa tuachane na mambo hayo ya mijadala ya uchambuzi, tuelekeze dua zetu na kuwaombea na kuwahamasisha wachezaji wapate ari ya kuweza kushinda katika mchezo huo.
Kama kijana, nafasi yetu ya kesho katika kuhakikisha ushindi wetu kwanza ni kuisupport timu yetu, ni kuipromo na kuibrandi katika kila mitandao yetu ya kijamii, vile vile kujitokeza kwa wingi katika kuishangilia timu yetu ili kuipa ushindi zaidi.
Kuna watu waliachwa kama kina Kibwana Shomari ni watu wazuri kabisa, wakina Shabalala aliwaacha ni watu wazuri kabisa. Lakini niseme kana kwamba niseme kwamba kila wakati na majira yake. Inawezekana kocha kwa wakati ule hakuwaona, au kuwezekana kocha kwa wakati ule aliona hivyo, lakini katika wachezaji wengi walioko Wamechukuliwa samba, asingeweza kuchukua wachezaji wote katika timu zote za taifa. Wanachaguliwa wachache, wanaenda kutuwakilisha. Wakifanya vizuri tunawapongeza, wakifanya vibaya tuendelee kuwatia moyo, kwa sababu muda upo na wakati upo. Hatuna sababu ya kuendelea kusema kwamba huyu alifanya vibaya, amefanya vibaya au kuna watu fulani wameachwa.
Na sasa tuelekee kule mkoani Mbeya ambako mwanahabari wetu Kakuru Msimu amezungumza na mashabiki. Je, matumaini yao yakoje?
Kutoka hapa Mbeya Green City ninao baadhi ya mashabiki wa soka wakielezea ni kwa namna gani wao wanatoa maoni yao dhidi ya Taifa Stars katika mchezo wa Jumamosi hii dhidi ya Namibia. Nani atakuwa mshindi kuibuka na alama tatu ndani ya dakika 90? Haya si maoni yangu, bali ninao baadhi ya mashabiki wa soka hapa mkoani Mbeya wakielezea wao wanatoa karata kwa Taifa Stars kwa namna gani itaibuka na ushindi. Ndugu yangu, habari ya sasa?
Naam, asante. Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Mwambola.
Unaitwa Patrick Mambola.
Patrick Mwambola.
Hebu tupe maoni yako kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Namibia.
Kocha akijipanga vizuri ushindi upo. Ila cha msingi ni kwamba madhaifu yale ambayo yalipatikana kwenye mechi iliyopita akitumia vizuri mechi hii ushindi upo. Nimeshaona live na ile timu yangu naifuatilia mara nyingi. Ni kwamba madhaifu yalikuwepo machache. Ukiangalia ile mechi tulishambulia sana. Ila ni upungufu fulani tu ambao ulitokea. Kwamba kama aliuona nani kocha yetu akiufanyia kazi ushindi upo.
Naam, ndugu yangu hapa, mchezo dhidi ya Taifa Stars na Namibia, unatupa karata yako kwa timu gani kuibuka na ushindi hapa?
Mimi nampa asilimia kubwa.
Majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Eriki Muhogo. Karata yangu kubwa nampa Taifa Stars kwa sababu kikosi alichonacho kocha ni kikosi kizuri ambazo kinaweza kikafanya vizuri kulingana na mchezo nilioona game iliyopita. Ukiangalia sana sana mapungufu sana sana mimi niliyoyaona pale, kiungo aliweza kupoteana kwenye ile game, ambapo leo akijitahidi akipanga viungo wazuri pale katikati wakawa wana supply mpira kwa haraka, wanadhani wale washambuliaji wa mbele wanaweza kufanya vizuri zaidi kulikoni game iliyopita.
Kwa maoni yangu mimi, kwa kikosi kiko vizuri, ila tuna mapungufu machache sana ambayo sana sana katikati viungo wetu hawajashikana sana. Sawa, mipira tunamiliki, ila tumiliki kwa muda mrefu. Mchezo ulivyo, natakiwa mnashambulia, mnakaba wote. Kwa sisi hapa timu yetu tunashambuliwa sana, hatukai na mpira muda mrefu, ni kutokana hatuna viungo wazuri. Mechi iliyopita ile katikati pale kukuwa na viungo kama wawili. Wale viungo wawili kazi yao kufanya inavyopaswa. Waongeze viungo, mpira utachezwa mbele. Hata kama hatuna wachezaji mbele wazoefu, mafuadi wazoefu, mpira watacheza tu.
Bila shaka umewasikiliza mashabiki wa soka hapa mkoani Mbeya, ni kwa namna gani wameelezea na kuipa ushindi Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Namibia. Swala la muda tu kusubiria ndani ya dakika 90 kama Taifa Stars ataibuka mshindi na kuondoka na alama tatu au pia atapoteza mchezo huu. Ni maoni ya mashabiki na wapenzi wa soka hapa mkoani Mbeya. Kwa hili naitwa Kakuru Msimu.
Na sasa tuelekee kule mkoani Tabora ambako huko msemaji wa timu ya Rhino Rangers naye hakubaki nyuma. Ametoa maoni yake kuelekea mchezo huo.
Nafahamu kesho Tanzania tunatupa karata yetu kwenye mchezo wa pili dhidi ya Namibia. Ni mchezo ambao ni wa kufa na kupona. Kimsingi tunatakiwa kupata matokeo chanya ili tujipe matumaini ya kwenda hatua inayofuata. Sisi tuna imani na timu yetu, na wao kwanza hawapaswi kuanza kufikiria matokeo ya nyuma ambayo nina uhakika hawakuyafurahia. Wanatakiwa wafocus kwenye mchezo unaofuata ambao utawapa indicator ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kama Watanzania sisi tunawaombea, na baada ya kuombea tunawatia moyo, lakini kupitia hizi forum za kawaida tuendelee kuwatia moyo, tusiishie tu kwenye media, kwa maana na wao pia wanasoma hizi social media. Tuwatie moyo. Ni dhambi kubwa kukata tamaa. Kupoteza mchezo wa kwanza sio kupotea. Kwa hiyo sisi tunawaombea, tuna imani nao, ni wawakilishi wa Tanzania, watupiganie mpaka tone la mwisho, tuone tunakwenda mbele au tunaishia hapo hapo, lakini target yetu sisi ni kuona tunakwenda hatua inayofuata.
Hii ndio maana halisi ya uzalendo. Wote wa Tanzania tunazungumza lugha hii moja kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya Namibia. Rashidi, mashabiki wamekuwa na moyo wa matumaini sana kuelekea hiyo mechi, na wengi umesikia wakizungumza kwa kuchambua wakiwa na matumaini kwamba mchezo wa kwanza kuna makosa ambayo waliyaona na pengine mwalimu ameshayafanyia kazi na wana matumaini kwamba watakwenda kupata ushindi kwenye huo mchezo kesho.
Ndio. Hakika huyu bwana amezungumza vizuri sana. Yaani mechi ya kwanza sio jambo tena kujadili. Tunapaswa kujadili kinachofuata na tuwe positive. Kila mmoja ambaye anajaribu kwenye nafasi yake ajaribu kutoa moyo ili kuweza kuwapa nafasi vijana kuweza kuona wanataka kufanya nini, sio? Lazima tuishi kwenye ndoto.
Kabisa.
Tukiishi kwenye ndoto maana yake ni rahisi zaidi kufanikiwa kuliko kuishi kwenye nadharia ambayo unaweza itakupa wakati mgumu zaidi. Mimi naamini kwa kile ambacho tumejaribu kuwapush vijana, media nyingi nchini, maeneo tofauti tofauti, ujumbe unawafikia, na ATN bahati nzuri anawafahamu Watanzania namna ambavyo walivyo. Anajua matamanio ya watu, umemwamini na anajua anatakiwa kudeliver kitu gani, sio? Kwa hiyo so far mimi naamini kwenye mechi ya kesho ndio itakuwa tumaini la kwanza la Tanzania, kwa sababu tunahitaji kupata matokeo ambayo hayatakuwa na mfanano. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka na hayo mambo ni lazima kushinda kile ambacho umekuwa nacho. Bado mimi naamini Namibia ni underdog mbali tu na Tanzania.
Michael, naamini hivyo?
Unajua hii ni mechi ngumu na cha kwanza ambacho nataka tuingie nacho kwenye huu mchezo ni kumheshimu mpinzani.
Kabisa.
Tukimheshimu mpinzani basi tunaweza tukafanya vizuri zaidi, lakini tukiingia na yale mawazo kwamba hawa Namibia ni underdog tunawaweza, nadhani inaweza kuwa changamoto, kwa sababu sasa hivi ukiangalia karibu ukanda mkubwa sana wa dunia unacheza mpira, na mpira sasa hivi umekuwa sio kwamba jina tena. Mpira sasa hivi unachezwa. Leo tumeona pia timu ambazo zinakwenda, tumeona AFCON iliyopita, tumeona Madagascar wakiwa wanacheza vizuri kabisa. Tumeona pia kuna timu hapa nimezitaja kama Afrika Kusini hawamo, kuna baadhi pia ya timu hazimo, lakini ukiangalia ligi zake zimekuwa bora sana. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo haya mashindano yana ushindani kwa aina yake. Kwa hiyo kwa kila timu ambayo imekwenda CHAN, hakuna timu ambayo unaweza ukasema hii timu ni ndogo. Achana na matokeo ambayo yanatokea kule. Tumeona Zimbabwe wameaga mashindano, lakini bado huwezi kuwadharau Zimbabwe kwa kiwango hicho, kwa sababu tayari wameshafika eneo la tukio na wakati wanapofika pale na washatoka.
Na washatoka.
Lakini lazima uwasifie pia, wameenda kwenye mashindano. Kuna mataifa mengi ambayo walipambana kwenda kwenye mashindano ya kushiriki peke yake.
Yaani ile kushiriki peke yake.
Kwa hiyo kwa sisi kwetu kushiriki peke yake pia nao pia hiyo ni credit tosha. Lakini hiki ambacho pengine Watanzania wengi wana matamanio nacho, tunatamani sana kukiona, lakini mpira ni wakati mwingine pia ni safari ndefu. Wakati mwingine pia ni safari ndefu kwamba tunakwenda tunakwenda tunakwenda. Cha msingi kama itatokea vile ambavyo hatujatarajia, basi angalau turudi na yale mapungufu yetu ya kwenye mashindano, tujipange ili tujue kabisa kwamba tutakapokwenda wakati mwingine basi tujue kabisa kwamba changamoto za huku ni 1 2 3, tuzifanyie kazi. Mfano mzuri nikwambie Katanga, Senegali na ubora wao wote hawajawahi kuchukua AFCON. Na bado wanakwenda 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 wanafeli, wanakwenda, wamekwenda mpaka World Cup, wamekwenda mpaka robo finali, lakini AFCON wanakwenda wanafeli. Kwa hiyo hii project sio ya muda mfupi kama mtu ambavyo anaweza kufikiria, ni ya muda mrefu. Cha msingi tuchukue zile changamoto ambazo tunakutana nazo kule ili tuje tuzifanyie kazi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri kwa sababu ya hicho nilichokisema awali kwamba kila timu itakuwa inaamini hii ni timu ambayo naiweza. Kwa hiyo kesho tunaweza tukaona mpira wa kufunguka zaidi kwa sababu kila timu itakuwa inaamini kabisa kwamba tunaweza tukapata ushindi.
Rashid, kidogo mashabiki kwa jinsi ambavyo wanazungumza wenyewe mpaka kufikia hatua wanaichambua timu kwa jinsi ilivyo, hii maana yake ni kwamba wanaifuatilia nukta kwa nukta, na haya matumaini waliokuwa nayo ni kweli kabisa kwamba yamejaa katika mioyo yao kuona kwamba tunaweza kesho tukazindukia mbele ya Namibia na tukaianza safari kuelekea mechi ya Guinea.
Ya, ndo matumaini yao makubwa, kwa maana ya kuamini kwamba Namibia haijakuwa kwenye ramani ya mpira kwa muda kiasi, na Tanzania tumekuwa na hype ya vilabu vyetu na tumekuwa tukijipa support. Kwa hiyo mashabiki wengi wanaamini hivyo, sio? Ni kweli Michael kazungumza vizuri, tunapaswa kuheshimu kwa namna moja ama nyingine, lakini bado mimi naamini kwa kile ambacho wamekionyesha katika michuano hii Namibia, sisi ni bora sana. Bado mimi nasema mashabiki kwa kile ambacho wanaamini dhidi ya timu yao, na kweli baadhi ya mapungufu ambayo yataonekana inawezekana tukayachukua na kuyafanyia kazi kama yataonekana, lakini so far hakuna mshabiki yote bado matumaini kwamba Tanzania ishatoka kwa namna ambavyo ili group bado lipo wazi kabisa.
Sawa. Basi mtazamaji, na kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi na baadaye tutarejea tena kwa ajili ya kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani.
Naam, karibu tena katika makala haya ya michezo, na sasa moja kwa moja tuangalie taarifa kuhusiana na uongozi wa Simba umetangaza mashindano maalum ya kimataifa yanayoitwa Simba Super Cup yatakayoanza Januari 27 jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mechi zijazo za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema wamealika timu mbili ambazo ni TP Mazembe ya Kongo na Al Hilal kutoka Sudan.
Inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa, na mashindano haya yanaitwa Simba Super Cup. Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano wiki ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya inaitwa Simba Super Cup, na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan.
Afisa habari wa Simba Haji Manara amefafanua zaidi kuhusu mashindano hayo ya Simba Super Cup na utaratibu mzima utakaotumika, huku akisisitiza kwamba timu zote zitashuka na vikosi kamili.
Kwanza kuandaa tournament inayoshirikisha clubs kubwa barani Afrika. Hakuna ambaye hajui sifa za TP Englebert Mazembe wala El Hilal ya Sudan. Tournament hii inaanza tarehe hiyo 27 Jumatano ijayo. Mechi ya ufunguzi kick-off ni saa 11 kamili baina ya Simba na El Hilal. Siku ya Ijumaa tarehe 29 ni El Hilal versus Mazembe, nayo itaanza saa 11. Jumapili siku ya tarehe 31 ni kilele cha tournament Simba versus Mazembe, kick-off saa 10 kamili jioni. Mechi ya ufunguzi na mechi ya kufunga mashindano zitakuwa na sherehe maalum za ufunguzi na ufungaji. Kwa maana siku ya Jumatano kutakuwa na opening ceremony maalum. Ni tournament kubwa ambayo lengo lake kuu utaona katika hashtag zetu tutakazoziweka, tunasema Road for Champions League. Sisi wote ni mabingwa katika nchi zetu. Sisi wote ni wawakilishi wa mara kwa mara katika tournament hii, ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tuko at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika tukiwa club 16 peke yake katika bara hili lenye clubs za mpira zisizopungua milioni 1. Sisi tukiwa timu 16 tunashiriki. Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even El Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na El Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutatambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi.
Kwa upande mwingine, Haji Manara amesema kesho watatangaza jina la kocha mkuu na kocha magolikipa ambapo wataongoza kikosi chao katika mashindano hayo ya Simba Super Cup.
Itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach Na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa benchi la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili. Yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana. Tukitaka wana Simba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuwaona El Hilal, kuwaona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba El Hilal.
Ni Simba Super Cup. Rashidi, michuano hii imekuja, Simba wanajiandaa na kuweka mashindano haya, ingawa ni ya muda mfupi, lakini dhamira yao inaonekana wazi kabisa kwamba wamedhamiria kufika hatua zaidi ya msimu ule uliofika robo finali katika mashindano haya ya klabu bingwa.
Kila kitu kinawezekana, ni mkakati tu, kwa sababu wamejitathmini kama taasisi, kama klabu, wameona kwamba kuna haja ya kucheza idadi nyingi ya mechi ili kuweza kuwa na fitness nzuri kwa wachezaji na kuweza kupata kipimo kama hiki kizuri kwenye timu kubwa kama hizi ambazo zina ambition kubwa, na wao kujipima nao, hata kama itakuwa watakuwa hawajaribu moja kwa moja, lakini at least experience waliokuwa nayo inaweza kawasaidia baadhi ya wachezaji ambao hawakuwahi kupata hiyo experience hapo before. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na bahati nzuri kuna Simba mpaka hivi sasa hawajatangaza mwalimu. Kwa hiyo unaona inawezekana hii tournament ikatumika katika kujaribu kuweza kuangalia ni kwa namna gani mwalimu anaweza kuanza kutekeleza majukumu yake kuelekea katika kitu kikubwa zaidi ambacho wanakifocus mbele yao. Kuna ligi na kuna Champions League. Kama namna ambavyo wao hawa ni mabingwa watetezi, kwa hiyo wanahitaji kuwa na game plan kubwa kwa muda mrefu ili kuweza kuona wanateteaje hilo taji la ligi kuu, na hali kadhalika na kuweza kuona wanafikishaje hayo matamanio ambayo wanatamani kwenye Champions League.
Michael, malalamiko na matamanio ya mashabiki hasa wa Simba ni kuona klabu yao inapata kocha mpya, na wamesema kwamba kesho watamtangaza kocha mpya na kocha magolikipa.
Naam.
Itavunja kabisa uvumi wa yale aliyokuwa akiendelea mitandaoni kwamba anakuja huyu anakuja huyu.
Na kabisa, kwa sababu timu imekaa haina mwalimu kwa muda fulani, na unajua mwalimu aliondoka, pengine unaweza kusema ilikuwa ni taarifa za ghafla sana mwalimu kuiacha klabu. Maana yake hata kwenye uongozi wa klabu nako pia inawezekana pia nao pia walipata kidogo kigugumizi kuona tunafanyeje, kwa sababu mwalimu aliondoka katika mazingira ambayo pengine hayakuwa rafiki. Aliondoka, wanasema kule mtaani wanasema aliondoka juu kwa juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni changamoto, na hata ukiangalia hizo mechi ambazo zinakwenda kuchezwa ni mechi ambazo zinaweza zikampa mwalimu sasa kutathmini kikosi alichonacho kwamba tunachezaje, kikosi kina mapungufu yapi, kikosi kina ubora upi, na ninaweza nikafanya vipi ili kuweza kuhakikisha wanatetea ubingwa wao kwa maana wa VPL, Lakini pia wanashiriki ligi ya mabingwa, lakini pia wako kwenye kombe la shirikisho la Azam. Huko kote nako pia wao kote wanaona kama ni sehemu ambayo wanaweza wakapata ubingwa. Lakini unaangalia pia hata timu ambazo wamezialika kuja kucheza nazo. TP Mazembe, moja kati ya vilabu bora barani Afrika. Ukiambia utaji vilabu bora, unaweza huwezi kuacha kuwataja TP Mazembe, mabingwa wa Afrika mara 5 kwa maana ya ligi ya mabingwa. Lakini pia hata aina ya wachezaji ambao wako nao TP Mazembe ni wale wachezaji ni walisema quality players, yani wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu, ndio huwa mara nyingi sana wanakwenda kucheza kwa klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo ukiangalia Al Hilal ni klabu ya muda mrefu, ni moja kati ya vilabu vikubwa viwili nchini Sudani, ukiondoa wao pamoja na Al Malaiki, hao ndio vilabu ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi.
Naam.
Lakini TP Mazembe na Al Malaiki wako kundi moja, kwa kundi B katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambazo bila shaka Simba anaweza kanufaika, lakini pia hata wageni nao watanufaika.
Mimi niwashukuru sana jamani. Rashid Hamisi, Michael Johnson Nguli, shukrani sana kwa kuwa nami hapa katika uchambuzi maridadi kabisa.
Karibu sana.
Ni waruhusu sasa mwende mkapumzike.
Ila suti mpya hii.
Hamjambo lakini.
Nasikia umepeleka CV. Unaweza ukawa kocha.
Na kumekuwepo na taarifa katika baadhi ya vyombo vya habari ya kwamba kiungo mpya wa Simba Mganda Tadeo Lwanga hana kibali cha kucheza mashindano ya ndani ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pia inaelezwa kwamba Simba imemkata Francis Kahata katika usajili wa ndani na kumbakiza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Uongozi wa Simba umetoa ufafanuzi juu ya mambo hayo mawili.
Tuanze na ile ya Tadeo Lwanga. Tadeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile CAF window. Free agent player.
Ishu ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini. Story ni Super Cup brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumzia habari ya mchezaji mmoja.
Kiungo mahiri Jonas Mkude kesho anatarajiwa kutoa utetezi wake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu hiyo kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu yaliyosababisha afungiwe kucheza kandanda. Licha ya Mkude kuomba radhi, uongozi wa Simba umesema kwamba unasubiri uamuzi wa kamati ya nidhamu na kisha watatoa taarifa kwa umma.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Then mimi tutayapokea, tutayatatua, alafu tutaamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea. Ukweli ni kwamba jana ndio wamekaa pamoja. Baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho, jana walikaa. Ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndo ameandika ile barua yake na kesho tasikilizwa.
Baada ya hapo sasa, baada ya hayo ambayo yanaendelea kwa upande wa klabu ya Simba na mambo mengine, tunazungumza hapa na wageni ambao wanatoka Goba Hill Marathon. Hawa wanakuja kutueleza kuhusiana na hiyo michuano ya kukimbizana, kwa maana ya kwamba ya kufukuzana. Ninaye Beni, karibu sana Ben.
Asante, asante.
Lakini pia ninaye Yesaya, karibu sana Yesaya.
Asante.
Tuanze kwako Ben, ni msimu wa pili sasa mbio za Goba Hill Marathon mwaka huu zimeegemea katika nini hasa ukilinganisha na msimu uliopita?
Yes, mbio za sasa hivi kwanza zinaitwa NIC Goba Hills Marathon 2021 ambazo zinafanyika tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021, ya kwa maana Jumamosi ijayo.
Naam.
Kauli mbiu ya mbio yetu ni kimbia okoa maisha ya mama na mtoto. Kwa nini tumesema kimbia okoa maisha ya mama na mtoto? Tuliangalia kwa mapana zaidi kwa kutoka kwa wakimbiaji, kwanza tunajenga afya zetu, lakini baada ya kujenga afya tutafanya nini kwenye jamii? Ndio tukachagua kwamba tukimbie ili tumsaidie mama na mtoto kwenye mazingira magumu. Tunaamini kwamba nchi yetu inajitahidi sana kushughulikia swala la hospitali, lakini tunaamini bado wadau mbalimbali wanahitajika kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto. Kwa sisi tukaamua kama wakimbiaji wa Kitanzania ambao ni waandaaji wa mbio kwamba baada ya kukimbia ile pato ambayo tutalipata kwenye mbio zetu tutapeleka kwenda kumsaidia mama na mtoto. Ndio maana tukasema kimbia saidia mama na mtoto.
Saidia mama na mtoto. Yesaya, NIC mmeona nini mpaka mkaingia kudhamini Goba Marathon?
Moja, NIC tunatambua kwamba michezo ni ajira kwa vijana. Tunapodhamini mbio kama hizi, tunajua mwisho wa siku kuna vijana wataibuka, vipaji vitaibuka, watawakilisha taifa kwenda katika mbio zingine kubwa kwingine kote duniani. Lakini bado tuna support michezo, sio kwenye marathon tu, michezo mbalimbali ambayo bado inakuza ajira kwa vijana wetu hapa nchini.
Naam. Sawa. Na mtazamaji, tambua tu ya kwamba ni msimu wa pili sasa mbio za Goba Hill mwaka huu zimeegemea katika nini hasa, katika mambo ambayo yanakwenda kusaidia mama na mtoto. Lakini pia vile vile ikiwa imebaki wiki moja tu, Bwana Beni, hebu tueleze maandalizi yamefikia hatua gani mpaka sasa?
Yeah, maandalizi ya kwetu yako mahali pa juu sana sasa hivi. Tuko mwishoni kabisa, registration inafanyika physical na kutumia mtandao ya kwetu ya kijamii pamoja na website, lakini tumeshasajili zaidi ya watu 1000 na matarajio yetu ni watu 2000. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari na kuanzia Jumapili tunaanza kugawa kits. Kits kwa maana tutagawa namba kukimbilia, tutagawa na t-shirt pamoja na wristband kama hii. Lakini medali pia zimeshafika na ninazo hapa, naweza nikazionyesha.
Ala, za kutosha.
Za kutosha zipo.
NIC nanyi mko tayari kwa hizi mbio?
Tuko tayari kwa hizi mbio kama alivyosema kwamba tulihakikisha medali zinafika ndani ya muda, jezi zile za kukimbilia zinafika ndani ya muda. Tuko tayari kwa ajili ya mbio hizi.
Beni, mara nyingi katika marathon hizi zawadi huwa zinaleta shida sana.
Ndio.
Sijui safari hii mmejipangaje?
Kwa kweli safari tumejipanga vizuri na hata mwaka jana pia hatukupata shida kwenye kutoa zawadi. Na mwaka huu kwa sababu tuna mbio za kilomita 42 full marathon, kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Zawadi za mshindi wa kilomita 42 ni kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa nne. Mshindi wa kwanza na wa pili, wa kwanza na wa kike wa kiume wanapata milioni 1. Mshindi wa pili wa kike na kiume anapata 500,000. Mshindi wa tatu 250,000. Mshindi wa nne anapata 100,000 na mshindi wa tano anapata 100,000. Kilomita 21 mshindi wa kwanza wa kike na kiume anapata 500,000. Mshindi wa pili anapata 250,000. Mshindi wa tatu anapata 150,000. Mshindi wa nne na wa tano wanapata 100,000 moja. Kilomita 10 ambao ni corporate run. Mshindi wa kwanza wa kike na kiume anapata 250,000. Mshindi wa pili wa kike na kiume anapata 150,000. Mshindi wa tatu anapata 100,000. Mshindi wa nne na wa tano anapata 50,000 50,000. Lakini pia tuna zawadi za wale wenye mahitaji maalum. Umeona, ambako mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu, jinsia yoyote atakayeshinda katika jinsia hizo. Wa kwanza anapata 250,000, wa pili anapata 150,000 na wa tatu anapata 100,000. Kwa zawadi zetu zipo tayari kwa sababu tuko na mdhamini, kwa zawadi zetu ziko tayari.
Au sio? Hebu tuelezee sasa kwa kifupi haya mashindano yanafanyika lini, yanafanyika wapi na utaratibu wake?
Yes, mashindano ya Goba Hills Marathon yanafanyika Goba katika viwanja vya Goba Sekondari na yanafanyika tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021, yaani Jumamosi ijayo. Umeona? Na utaratibu wake ni kwamba registration iko live katika vituo vyetu vitano. Mlimani City, kituo kikubwa kwenye lango la kuingia KFC, lakini pia makao makuu ya NIC pale Posta, lakini pia Dafri Market nje pale, lakini pia Kibo Complex na tano Just Fit Shop pale Science. Ndio.
Sawa. Yesaya, wito wako kwa mashirika ambayo katika swala zima la kudhamini michezo hasa hii ya marathon.
Mbio kwa historia ya Tanzania, hizi marathon, mbio mbalimbali zilikuwa zimeshika sana kasi miaka ya nyuma, katikati zikapotea. Lakini sasa vijana wamejitokeza kuzirudisha tena. Kwa wito wetu NIC kwa mashirika mengine mbalimbali wajitokeze, tuwasupport vijana. Ziko mbio nyingi Dar es Salaam na mikoani mingine mbalimbali. Tusupport ili tuweze kuibua vipaji vingi zaidi.
Sawa. Beni, kabla mjaondoka, hebu tukumbushe njia ambazo zitatumika kupita katika haya mashindano.
Okay, tumeandaa njia nzuri kwa sababu njia za Goba ni nzuri na ni pendwa. Kwa Dar es Salaam hii nafikiri barabara ambayo ina upana na uwezo mkubwa wa kukimbia ni Goba. Kwa hiyo kilomita 5 wataanzia uwanjani pale ambako ni Goba Sekondari. Watakuja mpaka barabarani. Kufika barabarani watakata kushoto kama unaelekea Masana. Watakwenda mbele kidogo, watapita Triple B Kuna kituo kinafuata kinaitwa container, itakuwa ni kilomita 2.5. Itakuwa ni turning point yao, watarudi mpaka finishing point. Vibao vipo vinaelekeza namna ya kupita mpaka kufika. Kilomita 10 wao watatoka uwanjani, watakuja mpaka hapo barabarani. Wakifika barabarani wenyewe wataingia kulia. Watanyoosha mpaka Goba Center. Wakifika Goba Center watanyoosha mbele. Watafika kuna njia nne tunaita. Wakifika njia nne wataingia kulia, watakuwa kama wanaenda Madare. Wakipandisha kidogo kuna kilima kinaitwa kilima cha Joy. Wakifika kilima cha Joy wana turning point, wanarudi njia waliotokea mpaka finishing point. Kilomita 10 inakuwa imeisha. Kilomita 21 kidogo njia inahitaji mtu ambaye ana experience kidogo. Utatoka pale utakuja mpaka hapo barabarani. Ukifika barabarani utaingia kulia, utakwenda mpaka Goba Center. Ukifika Goba Center utaingia kushoto. Kushoto ni njia ya kwenda Makongo. Atakwenda na lami mpaka lami inapoishia. Atageuka, kuna kilima kidogo pale atageuka kwa sababu ya ili aonje vilima.
Ndio sawa.
Akirudi atarudi mpaka Goba Center. Ataingia kulia tena kama anakwenda Mbezi. Akifika kuna roundabout ambayo tunaita njia nne, ataingia kulia kama anakwenda Madare. Atapandisha juu kidogo mpaka kuna sehemu inaitwa Del Monte. Kuna wanapasua mawe. Atarudi na njia hiyo mpaka atafika finishing point. Sasa yule wa mwisho wa 42 ana nafasi kubwa kidogo ya kutumia uwanja wake, lakini pamoja kwamba ni papana.
Medali yangu. Ndio.
Yeye ataenda Masana. Akifika pale aendi huku. Ataenda Masana, atafika Masana njia ya Mbezi. Akifika Mbezi pale atapandisha, atanyoosha mpaka Tegeta. Atafika Kibaoni. Kibaoni atapandisha Wazo. Akifika Wazo atakuja moja kwa moja mpaka njia nne. Akifika njia nne ataingia kulia kama anataka kwenda Mbezi ya shamba. Akifika kuna kituo cha petrol station kinaitwa Engine atakata.
Sawa.
Atarudi mpaka Goba Center. Akifika Goba Center anaingia tena kulia, anakwenda Makongo. Akifika mwisho wa lami anarudi mpaka njia nne, anafika mwisho.
Hizo tutakuja kuzishuhudia sisi wenyewe tukikimbia. Medali yangu umeniletea?
Medali yako ipo mkuu.
Sawa.
Unataka kilomita ngapi nikuonyeshe?
21. Niwashukuru sana kwa kuwa nami. Tumezungumza vizuri sana, tutashiriki hayo mashindano ya mbio bila shaka yoyote ile. Na sasa basi mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine kwamba medali zetu tunapewa kwanza kabla tujakwenda sehemu nyingine, sawa.
Medali
Medali yangu ya kilomita 21, hebu mnipatie kabisa hapo.
21 utaiweza lakini?
Nitaiweza, niko vizuri. Niko vizuri.
Hii ya 42,
Sana. Hii 42,
Na hii hapa ni ya 10
ya 10 na
hii ya 10.
na hii hapa ya kilomita 5.
hii ni ya 5. Yes.
Aha, kwa hiyo hii hapa ndio mimi nitakwenda kukimbilia bila shaka nitarudi nayo hapa.
Asante.
Nitarudi nayo.
Shukrani.
Asante sana.
Asante, kazi njema.
Karibuni tena.
Asante.
Tuko pamoja. Sasa mnihifadhie hii pale, alafu nikitoka hapa nitakuja kuichukua.
Ndio. Asante sana.
Sawa sawa.
Haya.
Basi mtazamaji, tukamilishe na taarifa kwamba kumekuwepo na taarifa katika mitandao ya kijamii ikizikidai kwamba mshambuliaji nyota wa Simba Bernard Morrison anaumwa na itamlazimu kufanyiwa upasuaji ili arejee tena uwanjani. Kuna sauti ambayo ilikuwa inasambaa inayodaiwa kuwa ni ya mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba akieleza kwamba Morrison ana shida kubwa ya kiafya na ndio maana hachezi kwa hivi sasa. Hata hivyo, uongozi wa Simba leo umethibitisha rasmi kwamba Bernard Morrison ni mzima wa afya na anatarajia kushiriki katika mashindano haya ya Simba Super Cup ambayo anatarajia kuanza Jumatano hii.
Kwanza, Bernard Morrison yuko sawa, hana matatizo ya kiafya, yuko fit. Alikuwa anaumwa mwezi wa 12, ndio maana hajashiriki kwenye mashindano. Now yuko fit, ana train kila siku na tunapoingia kwenye camp utamwona Morrison.
Na atacheza tournament hii.
Yes.
Na ile clip ndugu yangu, kuna siku mimi nilitengenezewa clip kama ile natukana mtu kaigiza sauti. Watanzania sisi hodari sana kufix. Kwa hiyo usikubali kila clip inayotembea ukaambiwa hii ya fulani ukakubali. Kuna mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaiga sauti ya Magufuli, kuna mtu anaiga sauti ya Mohamed Dewji. Hapa kuna kijana hapa katika nini simkumbuki, anaweza kuiga sauti yangu, aliniigia siku moja ninavyozungumza. Kwa hiyo usikubali hizi clip. Mimi sidhani kama ilikuwa clip iliyotoka official. Bernard Morrison ni mzima, ataanza mazoezi na wenzie rasmi Jumapili, atacheza tournament hii.
Mpaka kufikia hapo tuseme kwamba hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omar Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.